Bambeto, totiki misala, totiki nyonso, toye koyoka yo Molimo Mosantu, toye koyoka yo Molimo Mosantu, toye koyoka kaka yo, moto te Nkolo. Yango toye liboso na yo Nzambe, toye liboso na yo Mosantu, toye liboso na yo Moyengebene, okokani na moto te. Roho Mtakatifu, tunakubariki, tunakuinua, tunasema asante kwa kutupatia tena asubuhi njema. Tunakuja kushota tena baraka zako Bwana, kama vile swala ana kiu cha maji, ndivyo mioyo yetu Bwana ina kiu chako Bwana, ina kiu ya neno lako. Asante Roho Mtakatifu kwa kuturuhusu asubuhi ya leo tuwe tena mahali hapa. Tunaamini unaenda tena kufanya jambo jipya kupitia mtumishi wako. Asante Roho Mtakatifu kwa neema kubwa unatujalia. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Kweli Yesu uliye hai, pekee ni wewe tunayeacha tuonekane hapa. Tunabariki jina lako Kristo Masia, kwa sababu wewe ni uzima tunayoishi. Asante kwa saa hii ya asubuhi. Roho wa Mungu uliye hai, tunakuhitaji unayetufunulia siri za mbinguni. Mahali Baba yupo, Kristo yupo, Roho Mtakatifu yupo. Kwa upendo wa ajabu unapenda kutufunulia siri zako. Baba, uko mwema na sisi tunakaa kwa furaha, sababu Yesu wewe unatupenda. Bariki kundi hili, bariki mji huu, bariki wainjilisti wote ulimwenguni mahali walipo wanapotangaza ukweli huu. Bariki familia la mitume kote waliko ulimwenguni. Mungu mwenye miujiza, Roho Bwana wabariki, bariki Absalom, bariki taifa la Billy Graham, bariki taifa la Watchman, bariki taifa la Bonge. Asante Masia, bariki taifa la Morse Serulo ambayo Kristo Masia, Roho Mtakatifu uliyewainua kwa dunia, wawe ishara za ajabu wakitangaza Injili kwa neema na upendo huo, ukatukubali tuingie katika msafara huo wa wasujaa ambao Mungu naweka duniani. Mungu wa baba yetu Abrahamu na Isaka na Yakobo, tunabariki jina lako uliyetupenda ukatupa Roho Mtakatifu, atuwezeshe kuelewa mapenzi yako, atuwezeshe kuelewa faida ya miili yetu, atuwezeshe kuonekana sisi ni warithi wa ufalme, ingawa tumo ulimwenguni, sisi ni wenyeji wa mbinguni. Tunakuja duniani kutawala ukweli unayojenga watakayoingia katika ufalme wako. Asante Yesu. Baba, tunakupenda. Heshima na sifa zikurudilie Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tukisema amen. Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaa tunaendelea kubariki Mungu kwa kazi njema Roho Mtakatifu anaendelea kifanya ndani yetu tunapokaribia ukomo wa kufunga semina. Leo nafikiria ni siku ya sita. Kesho tutaingia kwa mkutano kwa furaha kubwa, tukienda ukingoni wa semina pekee yake. Mungu apewe sifa. Na kwa sababu ya hii tutagusia andiko moja katika kitabu ya Petro ya kwanza verse ya 22 na 23. Petero sura ya kwanza Andiko la 22 na fika 23. Tunaweza anza 21. Nanyi kwa njia yake mumeamini Mungu ambaye alimfufua toka wafu na kumupa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu ziwe katika Mungu, mukikwisha kutakasa nafsi zenu kwa kutii kweli kwa Roho Mtakatifu, hata kufikia mapendo ya kweli ya ndugu. Mupendane na bidii kwa moyo safi, kwa kuwa mumezaliwa tena, si kwa mbegu inayoharibika, lakini kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata siku moja, hata milele. Tupigie Yesu makofi. Hata milele. Asubuhi ya leo tunataka gusia baraka ya ajabu ambayo Mungu anasema katika andiko hili, mmezaliwa na kuzaliwa, mbegu ambayo imewazaa ni mbegu isiyoharibika. Ni kitu tunataka Roho Mtakatifu atufunulie jambo hili, sababu andiko ya 21 nasema nini? Kwa njia yake huyo ni nani? Kwa njia yake Yesu Kristo. Kwa njia ya huyo, jana tulipata baraka inasema hivi, kwa njia ya huyo ya kumwamini tumeanza maisha ambayo ni maisha tunakwenda pamoja na Yesu vizazi kwa vizazi, ambayo tumeanza maisha mema. Tutakapofika mwisho tuna maisha iliyo mema zaidi ambayo isiyobadilika. Ni kweli andiko la Wafilipi likakaza likasema, ninafurahi sababu wakati mnaamini Yesu mumeanza maisha. Anayeanza pamoja na ninyi ninamjua na nimemwelewa, habadilikake kamwe. Haleluya! Sasa ndani ya verse ile tulikwenda kamata example ya mtu mmoja anaitwa Danieli. Ni kweli tuliona maisha ya Danieli ni vijana wane walitoka Yuda, pengine ni wanakwaya jinsi hawa wanaingia kwaya, pengine hawakukuwa wanakwaya, walikuwa ni mashemasi, pengine walikuwa hawawezi julikana lakini neno hilo, jambo la kwanza tulienda tukiona ndani ya maisha ya Danieli likawawezesha watambue dunia. Wakatambua ingawa ulimwengu ilitaka kuwapatia raha Babiloni, wakafahamu ni raha gani dunia ya Babiloni tatupa, ingawa sisi ni watumwa katika nchi ya Babiloni, sisi ni wasafiri. Ni raha gani tutapewa? Hatuna haja ya kujichafua kwa mambo ya dunia. Wakati walipata hekima hii, mbingu, sababu ni mbegu walianza vema na mbegu isiyoharibika. Saa hiyo hiyo mbingu likasema, vijana wane hawa, sababu ni mbegu isiyoharibika, ni wajenge kuwainua tena zaidi. Semeni amen. Nitawajenga tena ninawainua zaidi. Ni lile lile neno tu, hawakusema Mungu tumefika Babiloni, unaona tumechukuliwa mateka, tunasumbuliwa huku.
Mbingu lenyewe linakuona. Pigia Yesu makofi wapendwa. Masia, neno lenyewe linakujua, ingawa ulizaliwa wapi, ingawa hauna nini, mbingu linakuona, linakuhesabia cheo. Pigia Yesu makofi wapendwa. Tulipoona ndani ya verse hii, Danieli wakapewa macheo. Walipopewa macheo, wakaendelea kuishi ndani ya nchi ya Babiloni pamoja na watu ya Babiloni na serikali ya Babiloni. Siku moja ulimwengu ikachafuka. Mfalme wa Babiloni akaleta vikwazo katika nchi lake sababu ya ndoto zake. Lakini ingawa alileta vikwazo ndani ya nchi, afikie kiwango ya kuharibu dunia, mbingu likakwenda, sababu ni neno isiyoharibika. Mbingu likamuwezesha ye Danieli aweze kupata fahamu ya kulinda republiki mzima, watu wasife bure, watu wasiuawe bila sababu yoyote. Semeni amen. Tuliona wema wa mbingu isiyoharibika. Sababu ya nini, wapendwa? Cheo, walikuwa wamepewa macheo, lakini neno lililo muhimu lililomheshimisha vijana hawa wane ni tendo njema iliyotoka ndani ya cheo wanayo. Semeni amen. Hey, ni kutaka kusema nini? Neno likiingia litaheshimisha cheo. Pigia Yesu makofi wapendwa, sababu neno litawezesha huyo Danieli, ingawa si mtu wa Babiloni. Babiloni yote ikasema mwanasiasa yule ni mtu mwema, asingalikuwepo tungalikuwa tumekufa na tunakufia bure. Kwa sababu ya hii, huyu ni mtu wa damani, na iliyompa udamani ni neno lisiloharibika. Semeni amen. Huyo ni Yesu wapendwa. Katika andiko hili ni andiko la kufurahia. Hey, Mungu ni mwema, sababu tendo lililo njema lenye kutoka ndani ya huyo likawa baraka kwa watu wote. Watu wakapona na hawangalipona, sababu neno ambalo lisiloharibika kila siku linafanya kazi ndani ya yule mtu ambaye ameliamini. Natangaza muujiza huu kwa kila maisha tunayoishi. Neno la Kristo linaendelea likifanya miujiza ndani ya maisha yetu ya kila tendo lililo njema. Semeni amen. Semeni amen. Ulimwengu wa leo, kitakachotuwezesha wapendwa, tupendwe, tuonekane maridadi, tuheshimike mbele ya wazazi waliotuzaa. Si kwamba nimekomaa mimi ni mkijana, si kwamba nimekomaa mimi ni mrembo mzuri ra. Kitakachotuheshimisha si kwamba mama ameonekana mrembo nyumbani, la, kinachotuheshimisha ni tendo njema ambayo neno anayoumba ndani yetu. Na saa hii sasa neno lenyewe linapozaa matunda mema ya salama, watu wanasema kijana huyu ni mwema. Pigia Yesu makofi. Ni kijana huyu ni mwema, mama huyu ni mwema, baba huyu ni mwema. Si kwamba mama alipaka mafuta anaangara. Kitakachomuwezesha aheshimike aliko ni wema wa neno ambalo lisiloharibika kwa kutenda mema. Pigia Yesu makofi. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Wapendwa, na kwa sababu ya hii Yesu ni wa lazima akubalike. Semeni amen.
Yesu ni wa lazima kuaminiwa. Hey, sababu ndani ya kartie nisikike vema, ni kijana mwema, ni msichana mwema, sababu Yesu yumo ndani, ambaye anayeumba akili njema ya tendo njema, ili niwe msaada, niwe baraka, niwe lida kwa watu wengine, niwe uwezo wa kuwawezesha wasiingie kwenye shida. Ingawa Mungu amenipa macho ya kuona hii, mwishowe ni hatari, na kwa sababu ya inayotuheshimisha natangaza baraka hii kwa agano la damu ya Yesu ulioamini, neema hii ifuatane nasi. Semeni kwa nguvu, sababu ni mbegu inazaa. Haleluya! Hey, ni mbegu inazaa. Danieli katika nchi ya Babiloni, ingawa haikukuwa ni nchi yao, heshima yenyewe wangalipatia Nebukadnezar ikakwenda juu ya vijana ine. Wanasema vijana ine ya Yuda, ya taifa ya Mungu, wasingalikuwepo tungalikuwa tumeangamia. Hivi kuamini Yesu ni kitu salama sana. Tushangilie Yesu makofi matatu. Kuamini Yesu, kuamini Yesu ni baraka kubwa. Kuamini Yesu ni faida kubwa. Kuamini Yesu ni kweli tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Yohana 15 tuone kama inasema nini. Habari njema ya Yohana 15 inasema hapa hivi. Yohana 15 inasema hapa hivi. Andiko la kwanza, tutashuka kidogo. Andiko la kwanza inasema hivi: mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mlimaji. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda analiondoa, na kila tawi linalozaa analisafisha lizae matunda zaidi. Ninyi mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno ambalo nililowaambia ninyi. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, sawasawa tawi lisivyoweza kuzaa matunda peke yake kama halikai ndani ya mzabibu. Hivi mumeweza msipokaa, hamuwezi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Mwenye kukaa ndani yangu na mimi ndani yake, huyo atazaa sana, kwa sababu pasipo mimi hamuwezi kufanya lolote. Nikutaka kusema nini? Roho Mtakatifu anazungumza na walio wake. Tubaki na raha tukidumu tukimtazama Yesu. Sababu anasema nini? Mbegu tu, tawi linalozaa, ninatangaza wazi hadharani, mimi pekee nitadumu nikilisafisha, yaani nitadumu nikiliwezesha kwa kila nyakati na kwa kila majira na kwa kila siku, ili liendelee likizaa mema. Sababu Danieli alishindwa kufanya mema? Hakushindwa. Watakatifu wote wenyewe walitangulia maisha yetu hawakushindwa kutenda mema, sababu Roho tunapewa akae ndani yetu milele kwa milele. Pigia Yesu makofi atende. Na kwa sababu ya hii nina afya. Paulo alisema ni kweli mimi ni wa Yesu daima. Na katika andiko hili Roho Mtakatifu anatuhakikishia mahali tumewekwa ni ndani ya Kristo, ambayo ndani ya Kristo uwezo huo ndio unayotuwezesha kila jambo lazima tunalolifanya. Hivi katika mwendo wa Ukristo hatuwezi shindwa lolote.
Sababu tumezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoweza kuharibika, kwa mbegu inayodumu milele. Jiliacha jana, Mungu anatuhakikishia tulipata neema. Kristo alipofika akaharibu laana ya Torati, sababu Torati ilishindwa. Ni kweli, ni sheria, andiko lilisema ni sheria Mungu aliwapa watu wa Israeli, sababu tangu Abrahama hakuna neno lile sheria la hivi. Kuna ahadi ya kwamba Mtakatifu Yesu ataonekana, na kwa imani yako Ibrahimu watu wanafunguliwa. Hakuna tamko kwa sheria watu watafunguliwa, la. Sasa wakakwenda Misri miaka 400, sababu Yosefu alibaliza Misri miaka 30, na sasa miaka 400 yao na 30 ya Yosefu amefariki, ikawa 430. 430. Mungu akaona mateso yao, akaenda waondoa huko, na wamekuwa mamilioni ya watu, wakavuka bahari, wakaingia ndani ya jangwa. Mungu akawafikisha kwenye mlima Sinai. Mungu akasema, watu hawa niingize sheria ndani yao, wawe wakiweza kupambanua hiki mtu asikifanye na hiki Mungu anasema kifanyike, kusudi siku Yesu atakapofika wataelewa hakika Yesu anakuja waondoa ndani ya dhambi. Wapendwa, kusudi Yesu angalikuja kama hakuna sheria, tungalisema wewe unakufa kuvyako, sie hatuna makosa, sie ni watakatifu, wewe unatokea wapi? Lakini mbele Yesu afike, Mungu akaleta sheria ioneshe mwanadamu wazi gisi ni mwenye makosa, sababu sheria haitamfungua lakini itamuonesha makosa yake. Sasa yule atakapofika wa kumfungua atamkubali haraka kusema wamuwanyeriasa. Pigia Yesu makofi wapendwa. Unafanya vyema kukuja. Sasa ndili hata Yesu anasema sasa Torati ilipowapeleka ikashindwa kuwafanya watakatifu. Mara moja unaona katika Biblia ya Kumbukumbu la Torati, nafikiria 27 yote ni laana, ni laana. 28 kuna baraka, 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 mistari kama 13 kama 14. Ukienda anza mistari 15 yote inakwisha kwenda fika mistari 68. Laana, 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 laana. Ukikwenda kilometre moja siku ya Sabato umelaanika, ukifanya hivi umelaanika, ukifanya hivi unalaanika. Laana, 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 laana. Sasa hawa walaaniwa tena walishaka laanika mshamba la Edeni, wataisije? La, hakuna cha kufanya. Sababu ya ile, kwa rehema ya upendo wa Bwana Yesu akaja. Tushangilie Yesu makofi wapendwa. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yesu akaja. Niliacha katika kitabu ya Wagalatia, anasema nimekuja niondoe laana ya Torati kwako. Haleluya! Iliyokulaani, iliyoacha ushindwe kufanya kitu, na kwa sababu ya hii ninakununua, ninakutakasa kwa damu yangu, ili uwe mwana mrithi wa ufalme wangu. Na ukiona hata Torati ile Galate 3, tuone Galate 3, itashuhudia tu. Galate 3:23 itashuhudia ukweli huo. Ile jina acha watakatifu wa Mungu wanamfurahia Kristo kuliko vitu vingine vyote. Hakuna maneno ya watu kusumbuliwa, na ulimwengu wa giza la. Wagalatia 3:23 utakutana pale, andiko linasema hivi. Andiko linasema, nitasoma 23, inasema hivi: lakini mbele ya kuja kwa imani tulichungwa chini ya sheria, tumefungwa kwa imani itakayofunuliwa nyuma. Vivyo Torati ilikuwa mwalimu wa kutuleta kwa Kristo tupewe haki. Kwa nini? Kwa imani. Pigia Yesu makofi wapendwa. Lakini sasa imani imekwisha kuja, hatuko tena chini ya mwalimu wa hukumu la. Semeni amen. Hatuko chini ya mwalimu wa hukumu. Kwa sababu gani? Warumi 8, tuone Warumi 8. Warumi 8 inasema hapa hivi, hatuko tena chini ya lua ya Torati, hapana. Sababu nani nasema hivi? Andiko la kwanza, sasa ni sasa gani? Ni sasa ya neema huko ya Kristo ya kukombolewa. Basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, wasiotembea kufuatana na maneno ya mwili, lakini kufuata maneno ya Roho, kwa sababu sheria ya Roho ya uzima ulio katika Yesu Kristo imenifanya kuwa huru kwa sheria ya dhambi na kufa. Pigia Yesu makofi wapendwa. Huyo ndiyo Yesu. Sababu tunapoamini Kristo anatupa Roho Mtakatifu mwenye sheria itakayoongoza maisha yetu katika upya wa maisha, ambaye ni yeye anaendelea aikuondoa oga ndani yetu kusema ile laana ya Torati na hukumu ya wenye dhambi kwako hakuna, umesamehewa kabisa kabisa. Pigia Yesu makofi. Na iliyoacha tunasamehewa, hautarudia katika ulimwengu wa dhambi tena, sababu nini? Tumekaa na nguvu yetu inatembeza mwili wako uweze kutembea juu ya bahari bila kuzama kilindini. Huyo ndiyo Yesu wapendwa, semeni amen. Sababu dunia mbingu linaihesabu kama bahari, hauwezi kamwe, hata ni nani, hawezi kamwe kutembea katika dunia bila Yesu. Ataweza maisha? La, lazima zame kilindini. Yeye lazima zame. Jina hata mnaona mchafuko katika madini, sababu alitembea bila Yesu, lazima zame kilindini. Lakini kwa wokovu tuliokombolewa, Roho wa Bwana kakaa ndani yetu akatuwezesha, sababu yeye pekee ni kiongozi anayetuwezesha kufahamu makanuni za familia takatifu. Semeni amen. Anatufahamisha makanuni za maisha matakatifu, za familia takatifu, ili tutembee katika sheria za Bwana. Sasa watu wengine wanaweza sikia kama neema ni kutembea fwa. Neema kuna sheria ya Roho wa Bwana ambaye ametuwezesha kufahamu ya mahali Kristo ameniondoa na mahali Kristo ameniweka. Hivi ninatembea kulingana na makanuni ya uzima wa milele. Hivi kwa sababu ya hii tunabariki Mungu aliyetupa mbegu uzima usioharibika siku zote za maisha yetu. Neno hili linaumba kila siku, tuligusia pwe ile jana, linaumba kila siku, lakini leo Yenyewe inakuwezesha kila siku. Pengine ulifanya kazi, pengine ulikusudia nini, neno lenyewe linaniwezesha, linakuwezesha, sababu ni mbegu isiyoharibiki na zaa ndiyo inaacha tunakutana milipuko na uwezo kwa kila makazi ambazo tunafanya, sababu Yesu yupo. Pigia Yesu makofi wapendwa. Ni mbegu haiharibiki, ni mbegu haiharibike. Jina acha Roho wa Mungu anatupa angalisho. Usiku unazitamkia mabaya. Usiku unatamkia watoto mabaya. Tamka baraka tu, tamka baraka. Atulianza kazi ya barabara ni kibanana barabarani wala ni ndazi barabarani, usiyahesabu kama ni kitu bure. Itamkie na kuiheshimisha, sababu kazi yenyewe ilianza kama mchezo, pengine ni banana kibarabarani, kesho itageuka duka kwa macho yako. Pigia Yesu makofi wapendwa. Kesho itageuka duka, wapendwa, kesho itageuka duka. Yeah. Kesho itageuka duka. Mtoto mwenyewe ulikuwa unakumbatia mikono na kusumbua, kesho anageuka waziri. Pigia Yesu makofi wapendwa. Anageuka tajiri wa ajabu, anageuka mheshimiwa wa ajabu. Si ndoto, ni kweli. Pigia Yesu makofi. Hiyo ni sababu zinaacha tunajivunia Yesu, ni sababu zinaacha tunaringa. Vijana wa Yesu na wasichana wa Yesu, tembea mkiringa. Pigia Yesu makofi, sababu hatutapataka haya kamwe. Pigia Yesu makofi. Siku moja Absalomu alituchekeza nyumbani, anasema ninyi binti za Israeli hapa Butembo, mkuwe mnavala viatu vyenye viko huko juu. Ni kusema shetani anagongwa. Hey, iko chini ya tara ya nyayo zake. Mtembee mkiringa, pigia Yesu makofi. Sababu shetani alishakashindwa. Shetani alishakashindwa. Hakuna chochote tutakachoshindwa nao. Yeah, semeni amen. Hakuna, hakuna. Hata ni uvuko hakuna. Jina acha kanisa la Butembo tunaendelea tukifundisha vijana, vijana waendelee wakiwa wanafunzi, tena wakijifunza ka kitu kidogo kidogo, kitu na iko naingia matiere ya kucreate vie iko naendelea kusudi kesho Mungu anaendelea akifanya miujiza ndani yake. Kijana aendelee, ni msichana aendelee akiongoza wengine, sababu yeye amepewa kuwa leader. Semeni amen. Hatusome kisomo ya sababu damu ya Yesu, damu ya Yesu alitusamehe, tunaachia pale. Tuone nini iliyo ndani ya kusamehewa kwetu. Haleluya. Tuone nini iliyo ndani ya mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Hii tunapokula, tunapomwamini Mungu anataka sasa kukuweje, kuripuke nini sasa? Zile miujiza za siri za kuokoka wacha tuendelee zikaonekana juu yetu kwa kila siku na kwa kila dakika. Semeni amen. Jina hata sasa tunajivunia Yesu, tunajivunia Yesu sababu andiko linasema hatutahayarika kamwe. Wenyewe walifika kwenye tuko wanakosa tunafanya nini, kesho wataonekana wamefika, wametambua. Pigia Yesu makofi wapendwa. Watatambua, watatambua tu, wakatae waitike, sababu Yesu hana kongira, watatambua. Watamwabudu Yesu akisema hakika Yesu ni Bwana. Kuna andiko liko ndani ya kitabu ya Zakaria, ninalipenda sana, linasema hivi: siku moja tutasikia watu wanasema, hey, tumekuja. Mumekuja kwa nini? Tumekuja kweli. Kwa nini? Wanasema tumejua. Wapendwa, mnajua nini? Tumefahamu leo. Mmefahamu nini? Tunajua Mna Mungu aliye hai, nasi tumekuja tumwabudu Mungu huyu pamoja nanyi. Pigia Yesu makofi wapendwa. Na kwa sababu hii ile ndani ya mioyo yetu inaacha tunatembea tukiringa. Haleluya! Tunatembea tukiringa sababu tunajua sisi vijana kwa wasichana tulio ndani ya Yesu. Kwa nini tunatembea tukiringa? Wale wenye kupinga kuamini Yesu wakicheza na dhambi, kesho tutawaona wamesilimu, watu wameharibika, watu wamefariki. Lakini sisi, jinsi andiko lilivyosema, hata ni tauni ikifika katika mgine haitaingia kwenye malango ya hema yako la. Pigia Yesu makofi. Na kwa sababu ya hii neno hili linaacha andiko linasema tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Semeni amen. Sababu kila kitu, kila siku na kwa kila miaka na kwa kila dakika linatuumbia vitu vipya kwa njia zote. Haleluya! Kesho tutakutana, kanisa imekuwa kidogo, watu wanaikala kule nje. Pigia Yesu makofi wapendwa. Magari na yamejaa pale ya ajabu. Semeni amen. Na mwalimu, semeni amen. Tunaondoka huku tunaingia mu magari yetu pale, watu wanashangaa ni kweli ni ndoto, na imekuwa kweli. Pigia Yesu makofi wapendwa, sababu ni mbegu isiyoharibika, la mbegu inayozaa mbegu iliyo kamilifu, sababu ni Yesu mwenyewe. Haleluya! Wokovu ni kitu kilicho chema, sababu ni Yesu mwenyewe ndani ya mtu. Haleluya! Ni Yesu mwenyewe ndani yangu na ndani yako mwanangu. Ni Yesu mwenyewe atendaye kila jambo. Na kwa sababu ya ile ninapenda wimbo inasema, siku Roho atakuja, ninaona kama mnakosa mnafuata nani? Sababu mitume walikuwa wanakosa umwalima na watu wa kisomo yetu ya kabambi viko nasema tunapotea, tunafuata haka ka kijana. Sasa walikuwa wengine na wiko na mashaka, wanakosa warudie nyuma, wanakosa waendelee. Sasa Yesu anasema ninajua hata mnatangatanga hivi, mimi mko na bahati kunifuata, sababu siku Roho anakuja atawahakikishia ya kwamba mimi Yesu nimo ndani yenu. Pigia Yesu makofi wapendwa. Roho Masia, tumupende Yesu sababu Roho amefungua macho yetu, tumemwona wazi kinaganaga, tunamsalimu kisi Paulo alisema nimekula pa Petro anasema nilikula pamoja na ye, nilisalimu ye mumikono yangu, tulicheza na ye, tukakaa pamoja na ye, tukatembea na huyo Yesu. Mie nikiwahubiri si hadithi la sababu nilikula pamoja na yeye. Na leo na sisi kwa njia ya imani tunahakikisha uhakika huo. Pigia Yesu makofi. Tumemwona Yesu wapendwa, tumemwona huyo Yesu, tumemwona akitenda maajabu siku zote za maisha yetu, na kwa sababu ya hii tunatembea. Wacha mtembee, mupakae na mafuta, muringe, na wenye kuishi katika makosa wajiulize, wanasema kwanza ninabakia na huku kumakosa nifanye nini? Mie ndo ninapita mrengo ule kwe, na mie niende kwa Yesu. Pigia Yesu makofi wapendwa, semeni amen. Mshukuru sana, tujitenge mkaribia bila maneno ya kwenda kama tunaogopa, la sababu sisi ni wana wa mfalme wa wafalme. Pigia Yesu makofi. Kristo ametuachia neema hii ili tuirudishe katika dunia hii. Semeni amen, semeni amen. Huyo ndiyo Yesu Masia aliyetupenda na anatupenda tena milele yote. Andiko lilisema anatupenda milele yote, si kwa muda.
Anakupenda milele yote, tena anakupenda na watoto wako, tena anapenda na wajukuu wa wajukuu wako, mizazi kwa mizazi. Pigia Yesu makofi wapendwa. Yesu anakubariki. Natangaza baraka hii na uwepo hii ifuatane nawe kwa jina la Yesu, sababu Yesu yu hai. Huyo ndio Yesu. Na kwa sababu ya hii Torati mara moja naihakikisha, nasema siye tulikuwaka kiongozi, tunakuchindikisha kwenye kuko Yesu wako. Hey, hivi ni kusema leo acha kukamatilia tena sheria. Mie ni mtu wa sheria, mie Yesu anasema yeye. Msalani alisemaka siku ingine, sie Wayuda tulishindwaka dini ya sheria, nyie mataifa nyenzo mutaweza. Hey, tena kama mungalijijua munaitwa kwa neema, afadhali sisi Mungu ni yetu, nyie munaitwa kwa neema, muingie, munaenda ambatana na sheria. Mlikuwa kwa wakati ya Musa. Ujinga gani wapendwa? Hiyo pepo ituachie kwa jina la Yesu. Semeni amen. Hey, hatukukuwa kwa wakati wa Musa la. Hey, sie tunaingia tu kwa neema. Mwache nabo waingie. Ino kamefanya makosa, Yesu anasema hapana, nimemsamehe, alifanya silolijua, sababu nikifuatilia dhambi yake nitaua ye. Mwache, nimemsamehe, amebarikiwa. Pigia Yesu makofi. Tumebarikiwa. Hivi huyo Yesu mwenye alitubariki na kutusamehe ni kweli ni rafiki yetu. Tuliimba asubuhi tukasema Yesu ni rafiki yetu, alijua mateso yetu akayachukua. Unayetusikia katika kartie, Yesu ni rafiki yako mama, Yesu ni rafiki yako baba, anajua mateso yako ameyachukua, anataka uje umwamini ili miujiza ya baraka ifuatane nawe. Semeni ene kule katika makartie, mupokee neema hii kwa uwezo wa nguvu ya damu ya Yesu. Semeni ene. Ene. Ni Yesu pekee anayepumzisha wote wanayokuja kwake. Mungu atubariki. Semeni amen.